Vitu hivi vinne: haki, usawa, amani na maendeleo, Kilosa inakwenda kubadilika. Haki, sehemu yenye haki hakuna migogoro. Ukiona kuna migogoro ya ardhi, migogoro ya wakulima na wafugaji, migogoro ya mirathi, migogoro ya ndoa na migogoro mingine yote ikiwemo ukatili wa kijinsia, ujue eneo hilo hakuna haki. Kuna moja amekanyaga haki ya mwenzie. Inawezekana mfugaji kakanyaga haki ya mkulima au mkulima kakanyaga haki ya mfugaji. Sasa tunataka haki itawale, kwa sababu tukiwa na haki tutapata usawa. Sehemu yenye usawa manake kila mmoja anamheshimu mwenzake, na tukiwa na usawa tutakuwa na amani, tukiwa na amani tutakuwa na maendeleo. Ndio maudhui makubwa ya msaada huu wa kisheria na ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Wanasheria kuja kusikiliza kero za wananchi, matatizo ya wananchi na kutoa ushauri wa kisheria. Nikushukuru sana, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia kwako Mheshimiwa Waziri kwa kutimiza ahadi yake, na leo tunavyozungumza wako hapa. Jana walikuwa Ludewa, leo wako hapa, na naamini baada ya hapa watatangaza ratiba na watakuwa hapa katika wilaya yetu ya Kilosa kwa takriban siku 10. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya jambo kubwa hilo.
Simu zote ninazopokea zenye malalamiko ya migogoro, haki ya Mungu, katika mkoa wa Morogoro Kilosa inaanza, inafuatiwa na Kilombero. Yaani nyinyi kila siku mko ofisini na kila siku mwisho hivi jamani. Sasa hata mwenye nchi alipokuja, kipenzi chetu rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliposema watakuja hawa mkoa wa Morogoro, na hapa leo Mheshimiwa Waziri, katika wilaya zako 7 ukaamua moja kwa siku chache mbili ulizokuwepo Morogoro, moja iwe Kilosa. Yaani Mheshimiwa Waziri, sina la kusema, umegonga pale pale. Tumpigie makofi sana Mheshimiwa Waziri.
Ya Kilosa, Mheshimiwa Waziri, nikuombe ombi hili la pekee kwa wilaya ya Kilosa, tunaomba mkatufikirie kwanza kwa ukubwa wa wilaya hii. Wilaya yetu ni kubwa, ina takriban kilomita za mraba 21,000 na zaidi. Kwa hiyo kuweza kuwafikia wananchi ambao wana uhitaji, tunahitaji siku za ziada ili watoa huduma hawa waweze kufika mpaka kwenye ngazi za chini, ili kweli kielelezo cha uwepo wa Dr. Samia Suluhu Hassan kiendelee kuonekana.